Sasa mimi nimeona wenzetu kwenye mikoa mingine sio mbaya kuiga. Nimeona mtu anatembea na lile deli la chanjo anaingia nyumba kwa nyumba. Sasa hivi sisi tutatoka, tutaanza nyumba kwa nyumba, kitanda kwa kitanda, shuka kwa shuka.
Nyingine ambalo ningependa serikali za mamlaka, serikali za mitaa zilishughulikie kwa kasi kubwa ni suala la Uviko 19. Ndani ya nchi yetu kuna matatizo makubwa matatu, hili limejitokeza la nne. Tuna tatizo kubwa la TB, tuna tatizo kubwa la HIV, tuna tatizo la malaria. Yameshughulikiwa kwa kiasi kikubwa, hatua kubwa tumepiga, lakini hili la Uviko 19 limejitokeza kuwa tatizo la nne, nalo ni kubwa sana. Naomba sana kalishughulikieni, watu wafanye kinga. Na juzi na jana nilivyoingia nchini nimekuta hii ajenda ya watu kupita nyumba kwa nyumba na mikoba ya sindano kuchoma watu. Tulisema hili jambo ni la hiari. Ukipita nyumba kwa nyumba, anayetaka mchome, asiyetaka usichome. Lakini kubwa nalotaka kusema, mtu hana mamlaka ya kukubali au kukataa kama anayo elimu. Kama ana elimu ya kutosha hawezi kukataa. Kama hana elimu, unapita tu na mkoba wako, ni kuchome sikuchome, atakwambia usinichome. Nendeni katoweni elimu kwa wananchi, kafanyeni massive campaign ya hili swala la Uviko 19. Mwananchi wa kawaida hawezi kuliona mpaka liwe limemtokea ndani kwake, na likiwa limemtokea ndani kwake ajue kwamba mdogo wake au nani yake aliyompoteza ni tatizo hili. Asipojua ni tatizo hili, haoni uchungu wa hili swala, hauonekani. Nendeni kafanyeni massive campaign, watu wakubali kuchanja, msiende kufanya kwa mabavu. Nendeni kafanyeni kampeni, watu wakubali kuchanja, tupunguze vifo vinavyotokana na swala hili.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.